Mawazo ya watu wengi yanakuja kwamba Ijumaa ni kule kusali rakaa mbili na kuondoka. Kila mtu anadhani hivyo, wengi wetu wanahisi mi Ijumaa na vizia hutuba ya pili kwa mwishoni, na ikashika mwishoni mi ndo naingia ile salamu mkono wa kulia wa kushoto, mi nabeba viatu vyangu natoka. Mabwana, huo sio Uislamu, wala sio utaratibu wa Uislamu, wala sio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nataka nikwambieni, nyinyi mnayaona makanisa. Ushawahi kuenda katika kanisa gani ukaliona tu labda ile sala yao imeisha, watu wanachukua viatu wanatoka? Wapi umeona wewe? Watu wanakaa mpaka kipindi cha mwisho, wanaambiwa haya sasa tutokeni, watu ndo wanasimama na kuondoka. Lakini njoo kwa Waislamu sasa. Ndugu zangu Waislamu, hutuba iko wazi sana, wala haitakiwi kutiwa maneno kwa sababu ya kuongezewa, ila tunajojifunza katika hutuba, wenzetu salafu salihi, Waislamu wema waliopita, dunia waliiweka pembeni, wakajali maslahi ya akhira basi. Lakini Waislamu wa sasa akhira ndo tumeiweka pembeni, maslahi ya dunia yamekuja mbele. Ndugu zangu Waislamu, inafika sahaba tumeambiwa Abdullah ibn Hudhafa anatakiwa achane na Uislamu anusurike. Anaambiwa kuwa Mkristo utanusurika, anapewa adhabu. Hutuba imetuambia imefika stage limechukuliwa jungu la moto, limewekwa sufuria katika moto, alafu likaekwa moto juu, yakapigwa mafuta akiwa ndani ya sufuria. Alafu action inayotokewa, anachukuliwa Muislamu mmoja anaingizwa katika lile sufuria, baada ya sekunde 5 unaambia aliwiva, alafu anatolewa, inaonekana ngozi tu inaning'inia. Kisa nini? Uislamu tu. Yaani hiyo action anafanyiwa Abdallah ibn Hudhafa atoke kwenye Uislamu. Baada ya hapo anaambiwa Abdallah, haya zamu yako nawe ingia katika lile jungu sasa. Ingekuwa Waislamu wa sasa sisi na Uislamu wenyewe tunasema basi, na aya zitapatikana, si dharura bwana, nitaachana nayo tu afu baadaye nitatubia mbele. Dunia iko hapa ndugu zangu, akhera tumeiweka kule. Lakini Abdallah anafika katika lile jungu, machozi yanamtoka, analia. Kile kitendo cha kulia, wale maaskari wanaona huyu analia kwa sababu hataki kuungua tu katika ile dude la moto hapo. Wanamwambia mkubwa wao, mfalme wao, yapki analia, ya Maliki yapki analia yule, ndio maana anaogopa. Mfalme anakuja anafurahi, anasema kinakuuliza kitu gani sasa? Kumbe wewe unaogopa kuingizwa katika